Kama ambavyo tunafahamu, tuna baadhi ya visiwa ambavyo hapo nyuma tayari vilikuwa vimeshaanza kukodishwa. Changuu, Bawe, Chapwani, kwa maana ya Prison Island, hivi vyote tayari vilikuwa vimeshakodishwa. Na tulipokuja sasa kufanya tathmini ya faida ambayo imepatikana na ya serikali tangu kukodishwa kwa hivi visiwa, tukaja tukagundua kwamba ni kidogo sana ambacho serikali imeweza kunufaika na ukodishwaji wa hivi visiwa vitano ambavyo nimevielezea. Na tunaangalia aspects mbili. Aspect ya kwanza ni aina ya uwekezaji ambao upo pale katika kile kisiwa, na tulipokuja kuona kwamba ule uwekezaji ambao uko pale ulikuwa ni uwekezaji ambao ni wa kienyeji sana, yani hauendani na hadhi na mandhari na siha ya lile eneo lenyewe ambavyo jinsi lilivyo, kwa maana ya kile kisiwa. Lakini vile vile hata katika ulipaji wa lease ya ardhi au lease ya kile kisiwa, tumekuja kuona kwamba kisiwa ambacho labda kilikuwa serikali inapokea lease kubwa ni kisiwa cha Mnemba, ambapo tulikuwa tunapata dola 5,000 kwa mwaka, lakini hivi visiwa vingine ilikuwa ni less than dola 2,000 kwa mwaka. Kwa hiyo yale manufaa mapana ambayo tulikuwa tunayoongelea kwamba hivi visiwa vyetu tutanufaika navyo vipi kama wananchi au kama Wazanzibari, tulikuwa hatuyaoni, na ndio maana sasa ikabidi tupitie upya baadhi ya mikataba, na ni kweli baadhi ya mikataba tukaifuta, baadhi ya mikataba tukairenew, lakini kwa conditions sasa kwamba uwekezaji ambao utafanyika pale utakuwa ni uwekezaji ambao una hadhi ya kile kisiwa na mandhari yake. Na wataalamu wote ambao wanafahamu kuhusu setting ya kisiwa, kisiwa peke yake kama kisiwa, ukichukua zile features zake kama ni mchanga, coral, samaki, zile coral reefs na vitu vingine kama hivyo, yenyewe ile tayari unaithaminisha ni kitu ambacho kiko kina value au kina thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata uwekezaji wake lazima uwe ni uwekezaji ambao unaendana na kile ambacho tayari Mwenyezi Mungu ameshawabariki. Na katika kulifanikisha hilo, ndio maana sasa tukasema kwamba hili zoezi inabidi tulipitie upya. Unajua sekta ya utalii ndio sekta mama ambayo inachangia uchumi au pato la taifa. Zaidi ya 30% ya GDP ya Zanzibar inategemeana na uchumi. Na serikali ya awamu ya 8 ilipokuja ilikuja na ajenda kwamba tunataka utalii ambao utakuwa unanufaisha watu wote, kwa maana sasa ni kutanua ule wigo wa utalii wetu. Lakini na focus nyingine tukasema kwamba lazima tuwe tuna focus katika utalii ambao utakuwa ni utalii wa high end. High end low volume tourism. Ni aina gani, ni hatua gani ambazo tunazichukua kuweza kufikia hatua hiyo? Tukaona kwamba tuanzie sasa katika visiwa vyetu, tuangalie models za wenzetu akina Mauritius, akina Seychelles, akina hawa nani Maldives, wao wame leverage vipi visiwa vyao kwa ajili ya kuattract high end investment, lakini high end tourist. Kwa vile hivi visiwa tunavyo, basi tu vimarket na tuhakikishe kwamba tuna invite investors ambao kweli wanao uwezo wa kuweka high end, high value, exclusive properties ambazo mtalii hata ukija ukimwambia kwamba per night unatakiwa ulipe dola 30,000, basi anakuwa haoni tabu. Kwa hiyo ni mchakato ambao umelenga kwa kuangalia maslahi mapana ya taifa, lakini umelenga kwa kuangalia dhamira ya serikali ya kutanua wigo wa utalii, badala ya kuangalia volume tuangalie quality ya watalii ambao wanakuja. Lakini umelenga pia kwa kuimarket zaidi Zanzibar, kwamba unapokuja Zanzibar sio lazima uende Matemwe, Paje au Nungwi na maeneo kama hayo, lakini kuna visiwa vidogo vidogo ambavyo unaweza kwenda ukakaa ukatalii exclusive, ukakaa na familia bila ya kubugudhiwa, lakini ukapata huduma ambayo ni 6 star, 7 star, 7 star service.
Ili kuweza kufanya hili sasa, ikaundwa timu ya wataalamu ambayo iliongozwa na mamlaka ya uwekezaji yenyewe ZIPA kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini sasa ya kila kisiwa, kuangalia mandhari yake, kuangalia features zake ambazo zipo pale, ili kuweza kupata wawekezaji ambao wataweza kuendana na mandhari ya kile kisiwa. Kwa hiyo ikatolewa tangazo, ikawa kulikuwa kuna tangazo la ndani, lakini vile vile tukatoa tangazo kutoka kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na outlets mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni global announcement ya expression of interest kwa ajili ya kupata wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza katika visiwa vyetu. Na lile tangazo lilikaa takriban mwezi mzima ili kuweza kutoa nafasi kwa wawekezaji kuweza kuapply. Na tunashukuru kwamba katika hatua ya mwanzo tulivitangaza visiwa 10, na mwamko ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kwamba ikafikia hatua tukaombwa kwamba tuongeze muda wa kupokea zile applications, kwa sababu applications zilikuwa nyingi na wadau wengi wakawa wanaibuka siku hadi siku. Kwa hiyo tukaongeza mwezi mwingine mmoja ili kutoa nafasi kwa wadau wengine ambao walikuwa na nia ya kuwekeza waje kuomba na hatimaye kuweza kuwekeza. Sasa hiyo ilikuwa ni hatua ya mwanzo, lakini hatua ya pili sasa ilikuwa ni kukaa na kuchanganua kila mwekezaji, kuona ile concept yake, dhana yake ambayo anakuja nayo ya uwekezaji, na tuka categorize kwamba okay, wewe katika kisiwa, labda mwekezaji ameomba kisiwa cha Bawe. Bawe kuna features hizi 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 na hizi. Je, huyu mwekezaji ambaye ameomba au hawa wawekezaji ambao wameomba wana uwezo wa kufanya uwekezaji huo? Je, wanayo historia ya kutunza mazingira? Kwa sababu pia lazima tuzingatie kwamba hivi visiwa viko sensitive kwa maana ya ekolojia ambayo iko pale. Kwa hiyo ilikuwa lazima unapompata mwekezaji awe ni mwekezaji ambaye ana uwezo kwanza wa kuwekeza, lakini vile vile ana uwezo wa kufanya uhifadhi wa mazingira, kwamba tumewaweka katika rankings mbalimbali, tumewapa grades kwamba wewe ni A, wewe ni B, wewe ni C, na hivyo zilikuwa determined kutokana na aina ya concept ambayo amekuja nayo, mtaji ambao amekuja nao, lakini vile vile uwezo wake wa masuala ya uhifadhi wa mazingira. Hivyo ndo vigezo vikubwa vitatu ambavyo tumeviangalia kwa ajili ya kutoa zile rankings. Lakini kikubwa hasa kilikuwa ni hili swala la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunafahamu kwamba mazingira ya kisiwa ni mazingira ambayo yana ekolojia iko sensitive sana kutokana na vitu ambavyo viko pale, kama ni matumbawe, samaki, aina mbalimbali ya samaki, mchanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tujiridhishe kweli kweli kuona kwamba huyu mtu kama anayo background ya kuweza kufanya uhifadhi wa mazingira.